La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumanne, tuko juma la saba la mwaka wa kawaida, tarehe 25 mwezi wa 5 2018. Somo la kwanza natoka barua ya Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 30 mpaka 37. Ulishawahi kujiuliza kwa nini watu wanapenda ukubwa? Ni kitu cha kawaida. Watu walio wengi watapenda pesa, watu walio wengi watapenda ukubwa. Nitambulikane ni mimi, mimi ndiyo niwe kiongozi. Baba kwenye familia anasema mimi ndiye mkuu wa familia. Tamaduni nyingi, kila mahali mtu anataka uongozi, kwenye kanisa, kwenye jamii, kwenye siasa, anataka ukubwa. Kwa nini? Ni huruka yetu sisi binadamu, na hii tunaikuta katika Injili ya leo pale Yesu alipowakuta wanafunzi wake wanabishana njiani, ni nani mkubwa? Na Yesu anawauliza mnabishania nini? Wanakaa kimya, wanaona aibu. Lakini Yesu anawaambia kitu kimoja kikubwa sana. Ile sura ya 9 ya Marko mstari wa 35 anawaambia kwamba mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Kwa Yesu uongozi ni utumishi, ukubwa ni kujishusha na kuwatumikia watu. Hebu tujitafakari na kujiuliza, viongozi wetu wa sasa hivi wa dini, wa serikali, wa siasa, walio wakubwa ni watumishi kweli wa watu au watu ndio wanatumikia? Tuombee viongozi wetu wa dini na wa serikali wawe watumishi wa kweli, wakiongozwa na utumishi wa kweli Yesu mwenyewe aliyokuwa nao, ambaye watumikia waliomfuata mpaka akamwaga damu yake. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.